Hapa tushafika, tuingie hapa nyumbani. Karibu sana. Si unajua tena.
Kumbe ndo hapa.
Hapa ndo nyumbani. Sana hapa ndo nyumbani.
Asante.
Karibu sana baba. Karibu sana.
Ni pazuri.
Umepaona eh?
Ndio umejenga?
Jenga baba. Karibu sana.
Wewe mzee, mtoto wa watu unampeleka wapi? Wewe mzee naye umezidi, leo umeleta mtoto.
Wewe mtoto unataka kuzidi maneno, sawa? Matukio mengine unanyamaza, sawa? Sio kila kitu kimeona babako unaingia nyenye.
Hamna mzee wangu, wewe naye umezidi.
Kimya.
Mimi nitajifunza nini sasa kwako?
Alafu kumbuka nimekuzaa mimi, sawa? Unafuatilia kitu cha babako unamfuatilia. Unafanya mambo gani haya? Unashinda kujitambua. Naomba uniheshimu. Tena sio unanifuatia mambo yangu. Wewe mtoto utabaki kuwa mtoto, natakiwa ujiheshimu.
Yaani ukiingia ndani nawaita majirani.
Naomba ushike adabu.
Mzee wangu wewe umezidi. Hamna, sikubali.
Mtoto naye mbona haelewi?
Yaani leo haupitishi leo mzee wangu leo.
Ninachomwambia mbona hanielewi? Kwa nini unashindwa kujitambua kama mtoto? Naomba ujielewe. Mimi ndo baba, natakiwa nielewe ninachokifanya, sawa? Utakiwa ufuatie maneno ya babako.
Hamna mzee.
Kaa kimya. Mambo gani unafanya? Shut up.
Wewe naye mzee umezidi. Nitajifunza nini sasa kwako?
Tena sitaki kusikia maneno tena. Kuanzia leo naomba unielewe. Sitaki kusikia maneno yako, sawa? Sio unanifuatilia. Mimi ndo baba. Natakiwa niheshimu kama babako. Haya maswala unayoona takiwa yanyamaze. Sawa? Umeelewa kijana? Sio unapoona kitu unafuatilia unaongea babako. Mheshimu. Mambo gani unanifanyia? Sawa?
Kwa hiyo mimi ninavyoona unapitisha watoto wa watu na wavukisha ndani, mimi ni nyamaza.
Mimi naona niende sasa.
Kwa nini uondoke mama? Uende wapi?
Nitakuja acha baadaye.
Umeogopa mtoto?
Bora niende, nitakuja baadaye. Hizi kelele zimenikera.
Ah, my dear. Kwani sasa nipiga baridi? Mimi najua nashuka. Blanketi la nguvu afu niache.
Ah, mnazungumza nini hapo? Yaani ukiingia naye ndani nawaambia majirani. Mzee wangu.
Basi tufanye hivi. Naona, hebu shika hii hela. Sawa. Shika hela.
Ah, mzee wangu unatoa rushwa. Unatoa rushwa, nawaambia majirani. Majirani niwaambie. Ah, niwaambie.
Wewe.
Hamna, unatoa rushwa. Ah, niombe hiyo hela, niomba hapa hiyo hela.
Mwanangu acha, hebu acha. Bwana jamaa mwanangu. Pelekee tu hela.
Mwambie huyo aniletee, mimi siji huko siji.
Shida. Mpe tu. Hamna namna. Mpe. Pelekee tu mwana. Hamna namna. Ah, watoto nako Ramadhani shida. Ah, wewe kijana, mambo gani unanifanyia? Tena wewe? Eh?
Wewe njoo hapa. Njoo hapa.
Tena za watoto wengine ni shida. Yesu wangu. Ah, sawa watoto afu wanachukulia demu.
Tafadhali.
Eh? Mambo gani anamfanyia mtoto? Hivi unajua umezaa, afu mtoto anakuwa hivyo kweli?
Huyu mzee sawa, dawa yake ndio hii, amezidi.
Eh?
Leo huyu, kesho kutwa huyu, chana naye bana.
Ah, bora nisingezaa kabisa. Hii ni hasara. Nakaa na mtoto afu anakuja kufanyia mambo ya ajabu ajabu. Si bora ningekaa tu hivyo nisingezaa mtoto. Yaani nimekuja na mwanamke umembeba. Umeomba shilingi 10,000 nimekupa, afu ukabeba na mwanamke. Unaifanya mambo gani hayo? Bora nisingezaa. Unazaa mtoto anakufanyia mambo ya ajabu. Kweli kabisa. Ngoja nao utazaa. Utakuja kuyaona. Wewe unanifanyia mimi. Na wewe kuna kizazi. Tutaona uzazi wako. Na Qurani. Hiyo tabia endelea kuifanya. Utakuja kufa vibaya wewe mtoto.
Umemwona mzee wako anamlaani mtoto kwa mwanamke.
Si ndo wazee. Sasa ndo hawana heshima, sio alizaliwa wapi yule mzee.
Nisikilize, mimi mwenyewe huyu mzee amekaa hapa, yaani anapenda watoto wadogo wadogo, sawa, ambao ni rika letu sisi.
Mhm.
Sasa maswala gani haya?
Sasa kuna hivyo kuna.
Mimi ninaungana na mwanaye safi sana alichokifanya.
Na nyie mtakalia unafiki wenu huo. Mnakuwa wanafiki wanafiki tu.
Nimeamini kuna jinga nao wamezeeka, ndio wewe sasa
Alafu nyinyi.
leo.